Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea katika darasa zetu ya hadithi, na leo tutaelezea hadithi au tunawaletea kwenu wafuatiliaji wa kipindi hichi hadithi inayotufahamisha malipo makubwa yanayopatikana kutokana na ibada ya sadaqa. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ittaqu an-nar walau bishiqqi tamra fa inna as-sadaqata tudfi'u an-nar. Amepokea Abu Ubaida kutoka kwa Jabir ibn Zaid kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, jikingeni kutokana na moto japo kwa kutoa sadaka kwa kipande cha tende. Fa inna sadaqata tudfi'u nar, kwani hakika ya sadaka ina uzima moto au ina kukinga kutokana na kuingia motoni akhira. Hadithi hii alioipokea Imamu Rabia, ndugu Waislamu, ndugu wafuatiliaji, inatufahamisha malipo makubwa na faida kubwa na matunda tutakayokuja yavuna kutokana na ibada ya kutoa sadaka. Hii inatuwekea wazi kwamba malipo ya sadaka ni makubwa mbele ya Allah. Kwa kupitia sadaka tutaokoka kutokana na moto na Allah atatulipa malipo makubwa na atatuingiza peponi. Kwa hivyo tushikamane na ibada hii, mtu asidharau, asifanye mchezo, ajalie hii ni ada yake, ni mazoea yake ya kila siku, asipitwe na muda bila ya kutoa kitu chochote, bila ya kutanguliza kitu kwa ajili ya akhira yake. Itakuwa ni hasara kubwa, kwani tushaambiwa faida hii ya sadaka kwamba ndio itakayotuokoa kutokana na moto na ndio itakayotusaidia sisi tukaingizwa peponi na tukalipa malipo makubwa ambayo hatuwezi kuyafikiria hivi sasa hapa duniani, wala hatuwezi kuyalinganisha na thamani ya dunia malipo hayo ya akhira. Kwa vile mtu mwenye akili anapopata fikra nzuri huitumia na kuifanyia kazi, basi na sisi kwa vile tumepewa akili, basi tuifanyie kazi hadithi hii. Hakuna alikuwa hataki kuokoka kutokana na moto, wala hakuna ambaye hataki kuingia peponi. Kwa vile kweli kama sisi tuna imani ya kweli ya kwamba tutalipwa malipo makubwa, tuna imani na tunamwamini Allah, basi tuifanyie kazi imani hiyo ionekane katika athari. Kwani imani si kusema tu kwamba unamwamini Allah na mtume wake. Imani ni kuonekana athari yake katika maisha yako. Unaamini kwamba sadaka ina malipo makubwa, basi tuifanyie kazi. Kweli unatoa sadaka wewe au unasema tu kwamba sadaka ina malipo makubwa, lakini hatukuoni ukitoa mali yako au hutoi mali yako kwa ajili ya Allah. Ni wajibu wetu kuifanya sadaka, ni mazoea yetu ya kila siku. Angalia katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katupigia mfano wa kitu kidogo kabisa, katupigia mfano wa kipande cha tende. Yani anamaanisha sadaka tusidharau, hata kama wewe huna uwezo, uwezo wako ni mdogo, basi utoe sadaka kwa unapoweza, hata kama ni kipande cha tende. Usidharau wema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usidharau wema, usidharau wema hata kama wewe ni mdogo, usidharau sadaka hata kama ni ndogo, ukaona labda hii sitolipwa. Kalla, hakuna kidogo mbele ya Allah. Chochote utakachokitoa, chochote utakachokitoa, basi ujue malipo yake Allah kishakuandalia. Kwa hiyo usitoe sababu kwamba labda ni maskini ukasema ndo sitoe sadaka kwa sababu ya umaskini wangu. Toa sadaka kwa utakapoweza, na unapokuwa na uwezo mkubwa basi usifanye ubakhili, utoe kwa uwezo wako ulionao. Kama uwezo mkubwa utoe kiasi kikubwa ili uje upate malipo makubwa. Uikataze nafsi kutokana na maradhi yake ya ubakhili na kupenda mali sana, ili tupate kufaulu. Ndugu Waislamu, leo mtu inafika mwaka mtu hatoi hata shilingi 100, hatoi hata pesa ndogo, hatoi hata msaada mdogo kwa ajili ya ndugu yake, kwa ajili ya Muislamu mwenzake, hatoi sadaka ya aina yoyote. Ni hasara ndugu Waislamu. Kuna watu labda wanadhania wakitoa wanapungukiwa. Kala, Allah kashatuahidi katika kitabu chake kitukufu, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, tutakachokitoa kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya kupata malipo makubwa mbele yake, bila ya riaa, bila ya kutoa kwa ajili ya mambo ya kidunia, basi Allah ataturudishia hicho kitu. Yani mbali na kuwa atatulipa huko akhira malipo makubwa na atatuokoa kutoka na moto, kwanza atatulipa hapa hapa duniani. Hutopungukiwa, bali atakuzidishia. Usione kwamba labda unapotoa unapungukiwa, bali Allah atakuzidishia baraka katika mapato yako, kama alivyosema, na hii ni ahadi kutoka kwa Allah. Na kama tunamwamini Allah, basi tutaamini kwamba kweli tunapotoa hatupungukiwi. Allah yuko siku atakuja kuirudisha kile kitu na atatuzidishia baraka. Kila tunapotoa ndio anapotuzidishia. Kwa hiyo wewe toa na kuwa na yakini, uwe na imani ya thabiti kwamba mimi Allah atanizidishia baraka katika mapato yangu, na wala usimjaribu Allah ukasema mbona mmetoa wala bado sijaongezewa kitu. Kalla, usimjaribu Allah. Allah kuwa na yakini naye, unapomfikiria Allah ndio atakavyokuwa kwako. Ukimwamini Allah alichokisema kama alivyosema, ukawa na imani ya kweli, basi Allah kweli atakuwa pamoja na wewe. Lakini ukimjaribu Allah, basi hutopata kheri, hutopata malipo yenye kufurahisha. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidi kutoa sadaka kidhahiri na kwa siri. Sadaka nyingine tuzifanye kwa ajili ya Allah, asione mtu. Sadaka za siri nazo zina fadhila kubwa. Utoe sadaka hii kwa ajili ya Allah, asijue isipokuwa Allah peke yake. Natoa sadaka hii, sitaki nione mtu, ni kwa ajili ya Allah peke yake. Sitaki niingie katika moyo wangu ria ya aina yoyote, wala sitaki sifa kwa watu. Hapo Allah atakulipa malipo makubwa. Kwa hiyo sadaka nayo tuijalie baadhi ya wakati, ikiwezekana tutoe baina yako na Allah au baina ya mja na Mola wake, ili Allah ajue kwamba huyu mja anatoa hataki sifa na akatoa kafanya siri kwa ajili ya mimi Mola wake tu, kipenzi chake. Allah atakujalia malipo makubwa. Allah tujalie miongoni mwa waja wenye kusikiliza maneno ya kheri na kunufaika nayo. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.